Tuna shida sana kwa sababu ya gavana wetu, ili hali kutuongeza hayo ma license juu, hatuwezi tukaendelea na mambo kama hayo. Inajulikana wazi kama watu wa Busharis walikuwa wanalipa 3,100, sasa iko double, maana ni 5,700. Kwa hivyo hatuwezi tukakubali mambo kama hayo. Tukiangalia hapa, hatuna mitaro ya kutupa maji, hatuna pahali pa kuweka taka, hakuna choo hata imejaa, watu wanakasirika. Sasa maji tunauziwa na watu wa punda na inatoka kwa borehole. Hiyo mambo hatuwezi kubali. Kama tumepewa maji, hatuwezi tukanunua maji. Kwa hivyo mitaro hatuna. Kwa hivyo tunaona ya kwamba gavana ajue ya kwamba watu wa Boiman hawataki kulipa na hawatalipa mpaka tuitwe mkutano tujulishwe vile mambo inaendelea. Hiyo mambo ya kusema ati kuna gari ya kuzima moto, manyumba ilishomeka hapa, watoto wakaangamia. Hatukuona gari ya kusaidia, hata watu wengi hawajui gari hiyo ni gari. Kwa hivyo hatutalipa mpaka tujue vile mambo yanavyoendelea.
Wacha huyu, wacha huyu, okay wewe.
Tunataka kusema ya kwamba
Na tumeongezewa license sana bila kuulizwa. Hakuna kitu kaunti inafanyia sisi. Kama ni mbolea tunajichukulia wenyewe, mitaro ni sisi tunachibua ya maji, na kwa hivyo hii license anaongeza, hatujui anaongeza kwa nini, hakuna mtu aliuliza, na tumesema hatulipi, na kwa sasa punda ameshoka.
Juu vijana ndio wameshikilia hii Boiman na unapata license. Ukiangalia kama hii ni license ya Muguka. Muguka inasaidia vijana ndio wanaweza kuweka biashara kidogo. Last year alikuwa analipa 10,000. Saizi analipishwa 23,700. Kwa hivyo hiyo ni percentage sana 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 kubwa. Juu kijana ako na miaka 22 akiambiwa afunge kazi, si mtasema yeye ni idlers huku Boiman. So tunaomba serikali iangalie hii mambo sana sana, tusaidie, ishikilie hii mambo ya license isipande juu.
Sisi hatutaki hiyo mambo ya license, wapunguze, waondoe, na hata kama itawezekana license ikatwe mara mbili, kila mtu akuwe anakata license ile kiwango anaweza, biashara iendelee.
Na tuliamka asubuhi na mapema. Wewe Kuria Thuo tukakuchagua kama MCA wetu. Wewe Badilisha tukakuchagua kama gavana wetu. Na tuliamka asubuhi na mapema. Hata wewe Ruto tunataka ufikiwe na kilio cha watu wa Boiman ya kwamba tulimchagua asubuhi na mapema na tulimchagua na ili mtulilie. Mlikuja kwetu na mkajiita ati nyinyi ni watu wa mama mboga, ati nyinyi ni mahasla. Ni mahasla gani? Wakati mnatuongezea malicense na mnatudanganya hapa. Sisi hatutaki na tumechoka. Afadhali hata sisi watu wa Boiman tunasema punda imechoka na mzigo.